Kadhaa. Ikiwa nyumbani kwako watu wengi, ikitokea mtu kaungua, mfano uji au kitu cha moto, wengi hukimbilia kumpaka nini, asali au sukari. Ndugu zanguni, dawa ikishaitwa dawa ni dawa, lakini sio kila mahala dawa hiyo inafaa. Tunaelewana? Kuna mahala hiyo dawa haifai, inakwenda kuzidisha tatizo. Mfano, asali ina asili ya joto, sawa? Sukari ina asili ya joto. Sasa mtu kaungua moto, alafu wewe ukienda kumpaka ile, unamzidisha nini? Joto, sawa? Waweza mpaka mtu aliyefanya kidonda cha kuungua, ila baadaye, sio pale. Twaelewana? Kwa hiyo imetokea mtu kaungua, aidha kitu cha moto, maji maji ya moto nini, hakikisha ndani kuna hakiba ya yai. Yai hili yai la kuku lolote, liwe la kienyeji liwe la kizungu, sawa. Mtu akiungua tu pale pale, chukua yai lipasue haraka, mpake lote lile, mpake pale alipoungua. Hiyo inaweza ikasaidia asipate hata kutoka yale malengelenge. Tuelewana? Hiyo dawa ya kwanza. Imetokea mtu ameanguka chooni, naeleweka? Imetokea ndugu yako ameanguka wapi? Chooni. Usikimbilie kumkimbiza hospitalini kwanza. Sizuii watu kwenda hospitalini, lakini mara nyingi mambo ya mtu kuanguka chooni, hapo hapo anapata stroke. Huyu mtu anakuwa ametegewa mtego maalumu, umeelewa, wa kutakiwa aparalyze. Kwa nini chooni tumetakiwa tuingie kwa dua na tutoke kwa utaratibu na utaratibu maalum? Chooni tunatakiwa tuingie na mguu wa kushoto. Kwa nini? Kwa sababu miguu ya mwanadamu kuna mmoja mwepesi, mmoja mzito. Mguu wa kushoto unajulikana ni mzito, hata kwa wachezaji mpira wanakiri hilo, ila yule aliyejaliwa kutumia na mguu wa kushoto, kwa maana kajaliwa kulia ndio mzito. Tuelewana? Kwa hiyo mguu mwepesi ni wa kulia. Tumetakiwa kuingia chooni kwa mguu wa kushoto, kwa maana ndio unaotangulia wapi? Chooni. Ili imetokea emergency, wewe umetegewa. Mara nyingi majini hutegwa kwenye mlango, ukiingia tu pale linakuvaa ndio unasikia mtu kaanguka chooni, sio? Kwa hiyo wewe umeingia na mguu wa kulia, wa kushoto, mguu wa kulia si bado uko nje? Kama ukiwa nje, si maanake wewe si utaanguka? Wewe lazima utaangukia nje, kwa sababu mguu utakaopinda ni wa kulia. Kwa hiyo utaangukia wapi? Nje. Yale madhara ambayo alikuwa akukute kule chooni hayatokupata. Hiyo ndio hekima moja kwamba tuingie chooni kwa mguu wa kushoto, kwa sababu mguu wa kulia ni mwepesi, wa kushoto ni mzito. Kwa mguu wa kwanza utakaobendi ni wa kulia, wewe badala ya kuangukia ndani ya choo utaangukia nje ya choo. Kwa hiyo ukiangukia nje ya choo, lile dhara huwa limetegwa kule chooni, wewe litakunusurika. Tuelewana? Kwa nini tumeambiwa tutoke na mguu wa kulia? Tunatoka na mguu wa kulia ikiwa ule mtego uliotegwa umekuja kutegeka baada ya wewe kuingia chooni, lakini ndio upo kwenye kizingiti cha mlango ili ukupate wakati unatoka. Tayari wewe unapotoka na mguu wa kulia, ikitokea unaanguka, bado utaanguka nje, kwa sababu utakuwa mguu wa kulia ndio mwepesi, utabendi tena nje. Tuelewana? Kwa nini tumeambiwa tuingie chooni kwa dua? Tumeambiwa tuingie chooni kwa dua tena ya kujikinga na mashetani inayosema Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal haba'ith, kwa sababu kule chooni kuna majini wanaitwa makhadimul hammam, majini wa vyooni wanakaa kule. Hao majini wako ambao hukaa ndio maisha yao, na wako ambao hutegwa, na wako ambao baadaye hufanya kazi ya kudhuru watu na kuwaibia watu na kuwaharibia watu mambo yao. Tuelewana? Kwa huyu makhadim hamam hawa majini wa chooni, kuna ambao hata hujiamua wao wenyewe hujiamua, kwa sababu majini wameumbwa wasionekane kwa jicho la kawaida na binadamu. Kwa sasa wakitaka kumletea mtu madhara hujiamua kujigeuza, wakajionyesha kwa yule mtu anataka kumdhuru. Unaweza kumkuta mtu anaenda chooni, mara akuta vitu havieleweki, mara akuta mtu hana chini wala Hajua ni mwisho aona kipande tu kinaelea, sio ama sivyo? Unakuta mwingine anaenda chooni mara kaona kama nyoka ama kahisi. Ni wale majini wa chooni wanakuwa wanafanya visa kusudi wanataka kumtia huyu mtu maradhi, na mtu kama huyu mara nyingi katika magonjwa atakao hata nusurika nayo, moja ni gonjwa la moyo. Tuelewana? Taanza milipuko lipuko na presha, alafu anapata tatizo moja kwa moja la moyo. Na katika kuna vitu tano ndani ya mwili wa mwanadamu majini wapenda sana kuvichezea, hili lazima mzingatie. Katika vitu hivyo, kichwa, ubongo. Majini wapenda sana kucheza na ubongo wa mtu, kumvuruga vuruga, ima kumvuruga mawazo, ima kumvuruga kiakili, ima kumtia maradhi kwa kutumia ubongo, sawa. Lakini sehemu ya pili wapenda kuchezea ni moyo wa mwanadamu. Moyo wa mwanadamu majini wapenda kuuchezea hata kwa maradhi. Hizi presha nyingi zinasababishwa na majini. Jini anachagua anataka kusababisha presha gani, ya kupanda, ya kushuka. Kama anataka kusababisha presha ya kupanda, jini anaichezea damu ya mwanadamu, sababu jini ameumbwa kutokana na ndimi za moto. Wa khalaqal jani min mariji min nari, tumewaumba majini kutokana na ndimi za nini? Za moto. Kwa hiyo jini anaweza kuichezea damu ya mtu, sawa, ile damu ikawa nyepesi. Ikishakuwa nyepesi ile damu inakwenda katika msukumo uliokuwa si sawa, ndio mtu anapata presha nini? Ya kupanda. Anataka kumfanya mtu presha ya kushuka, anaigandisha damu inakuwa nzito kwa kutumia joto lake la kijini, ile inakwenda damu kwa msukumo ambao sio sawa, mdogo, kwa mtu anapata presha nini? Ya kushuka. Kwa majini katika sehemu ya pili wapenda kuchezea nayo katika mwili wa mwanadamu moyo. Sehemu ya tatu mapafu, upumuaji. Kuna jini maalum anaitwa jini bambo, ambaye jini huyu sio bambo huyu msanii, huyu ni mtu si jini. Huyu jini bambo apenda kuchezea mapafu ya binadamu, hata sehemu za upumuaji, hata maradhi ya athma ya pumu, sio yote yasababishwa na kibiolojia. Kuna pumu yasababishwa na ujini. Na ukitaka kumjua mtu aliyekuwa ana athma ya kijini, unachukua mti na dhafarani, unamchora hapa katika kifua chake, unaandika Allah. Ukiandika Allah hapa, akipata dalili zozote ambazo kabla hakuwa nazo, ima pumzi kubana, ima kuhisi chochote, hata hisi dalili si sawa, ama kukohoa, sawa, ama kifua kama kizito, kama kimeachia. Ukiwa umemchora mtu ambaye ana maradhi ya athma, ukamchora Allah, muhimu mwili wake wa tahara kama ni mwanamke, na asichorwe na mtu tofauti na mume wake au mtu wake ambaye ni hamuoi. Tuelewana? Ikiwa si mume wake, dada yake, ikiwa ni mtu mwingine, kwanza asiwe mwanaume, kama mwanaume ni mume wake. Tuelewana? Anamchora hapa kifuani, kama ni mwanamke ambaye ashafika baligh, kama ni mtoto mdogo, mtu wote anaweza kumchora, sawa. Kwa hiyo ukipata hizo dalili unajua hii athma hii inasababishwa na nini? Na jini bambo. Anakuwa mtu upumuaji wake wa shida, kubanwa mbavu, kubanwa kifua. Mara nyingi majini hucheza na mapafu. Na moja ya tiba ya athma, utakuwa unachukua zile tunda za mronge. Tunda za nini? Za mronge, zile kavu, unababatua yale magamba yake, unakuwa unatafuna kama zilivyo, kama tatu nne, unakuwa una meza na maji. Ukifanya tabia hiyo, Allah atakuondoshea hilo tatizo kwa idhini yake na uwezo wake. Sehemu ya tatu majini wanapenda ya nne ambao wanapenda kucheza nayo ni sehemu ya uzazi, sehemu za uzazi. Ndio unakuta mtu wengine kuzaa kwa shida, uzazi wa shida, sio? Mfano ndio hapo kwamba tulimfunga asizae, sio? Kwa hiyo na sehemu ya nne ni sehemu ya uzazi, sehemu ya tano ni sehemu ya figo. Haya sehemu hizi majini wanapenda sana kucheza nazo, twaelewana? Kwa hiyo katika hiyo dawa ya mtu ambaye sawa ameanguka wapi? Chooni, akaparalyze, huwa ile tatizo liweza pale pale kwanza akapinda tu mdomo, kakuta labda na mkono labda na nini. Huyu mtu msikimbilie tu hospitalini. Cha kwanza chukueni maji, msafisheni, sawa, tilisheni udhu. Halafu kama mafuta ya taa yatakuwa karibu, chukua mafuta ya taa, sawa, mmwagie kwenye nyayo, halafu msomeni Ayatul Kursi 7. Mtu huyu kwa idhini ya Allah atakuja juu, tatizo la kuparalyze litakuwa halipo. Ukikosa mafuta ya taa haya, kuna mti unaitwa hivyo hivyo mafuta ya taa, lakini vijani vyake vibamba zinakuwa ni bustani ziko kwenye nyumba huko. Kama ukiufikisha harufu yake inanukia kama mafuta ya taa, sawa. Mti huo ukiufikisha unampaka, lakini zaidi Mafuta taa. Kwa kuna vitu viwepo hakiba ndani ya nyumba for emergency. Moja ni hayo mafuta ya taa, mbili ni yai, tatu mafuta ya habasoda ni kitu muhimu sana. Mafuta ya habat sauda ni kitu muhimu sana kuwemo ndani. Tuelewana? Kwa sababu katika viungo vya mwanadamu kiungo kimoja muhimu sana ni macho. It depend mtu kaingia mafuta ya kaingia kitu hatari cha macho, naeleweka? Imetokea mtu kaingia nini? Kitu hatari. Kwa mfano jana kuna mtu kanipigia simu, anakaa hapa hapa Vikindu, akaniambia shekhe, mwanangu amepata tatizo. Tatizo gani? Alikuwa ameokota betri. Muwe makini, hivi vitu vipo. Kaokota nini? Ya simu hizi ndogo, hizi betri ndogo za simu ndogo, akawa anachezea ile betri ikamripukia. Kuripuka imeungua nguo, mwili haukungua, lakini macho ule unga wake umemwingia, macho hayaoni, na nini hivi anatoka ngozi. Lakini mimi kaja kunipigia simu saa 7 usiku, tokeo limetokea toka saa 10, wamempeleka hospitali ya kwanza sihitaji jina, imebidi watakiwa apelekwe CCBRT leo, sio mwaka jana wala leo. Tuelewana lini? Leo. Kwa hiyo moja ya kitu muhimu uwe nacho ndani, mafuta ya habasoda yale yenyewe kabisa, yaweke ndani for emergency. Sawa. Imetokea mtu kapata athari ya kuumiza macho, hata akiwa kamwagiwa tindikali, kamwagiwa chemical, akiwahiwa na mafuta ya habat sauda, biidhnillahi taala anapata nusura. Sawa. Kwa hiyo mafuta ya habasoda, ikiwa mtu kapata tatizo kwenye macho, muwahi na mafuta nini? Habasoda. Kuna watu wana mauvimbe katika matumbo, sawa, ama sehemu yote ya mwili wako una uvimbe si wa kawaida, nenda duka la dawa kanunue mti unaitwa msinduzi. Nini? Msinduzi ni mzizi. Jamani, kuna maradhi yataka juhudi. Kuna maradhi usio kafikiria ukinywa dawa leo kesho kushapona, eh? Kuna maradhi kidogo yataka ufanye nini? Utumie muda kidogo. Kama hii ya uvimbe yataka takriban hata miezi 2. Sawa? Kanunue nini? Msinduzi. Ehe, ukishanunua msinduzi utakuja nao nyumbani. Mara nyingi miili yetu huwa ina sumu, sumu zinazotokana muda mwingine na vyakula. Sawa? Moja ya dawa ambayo inaweza kutoa sumu ni habati sauda yenyewe. Sawa? Pendelea kama hivyo una uvimbe unataka kuchemsha, changanya na habati sauda kijiko kimoja. Nunua hata pakti, weka ndani pakti mbili, sawa? Zinauzwa 5,000 tu nadhani, sio? Kwa hiyo ukiwa unatumia hiyo, unachemsha, unaweka na ile habati sauda, unakuwa unakunywa asubuhi na jioni ya uvuguvugu, uvimbe kwa idhini ya Allah utaondoka. Lakini kama una sumu mwilini zitafanya nini? Zitaondoka kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hal kadhalika hivyo hivyo katika kuondosha sumu mwilini, pendelea kuchanganya kwenye uji dawa ya unga ya habasoda, chukua na uwatu wa unga, chukua na mronge wa unga, sawa? Pika pika kwenye uji, hata kidogo kidogo weka, tuelewane. Ukifanya hivyo kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sumu mwilini, maradhi mwilini zitakuondoka. Hivi nyinyi mshawahi kujiuliza kwa nini watu tukitibiwa baadhi ya magonjwa makubwa tuelekea India, na kwa nini Wahindi wengi hawaumwi hayo? Kwa sababu Wahindi vyakula vyao vingi wapenda kutumia baadhi ya dawa, ukiwepo mti wa mvuje. Ukiwepo mti wa nini? Mvuje. Na leo naitoa dawa hii sadaka bure. Mtu yote mwenye maradhi ya sukari, mtu yote mwenye maradhi ya sukari, hizi ni dawa mtu anakwenda anakutolesha pesa nyingi na anachukua hela na maisha anafanya nini? Endelea. Tumia sana mti wa mvuje kama una sukari, ina balance vizuri sana sukari. Mti wa mvuje unauchemsha, ukipika pika vyakula, kama umepanda penda kutia majani labda kwenye pilau, kwenye mboga, sio vyakula vya Kihindi wanapenda kutia mvuje, si kwa sababu ya ladha, ni kwa sababu ni dawa kubwa. Lakini kwenye upande wa sukari, mvuje mashallah kwa kubalance sukari.
Tumia mvuje kwa kuibalance sukari yako. Chemsha maji kunywa, chemsha kunywa, chemsha kunywa. Kwa idhini ya Allah subhana utakaa sawa. Hizo dawa nimezitoa kama sadaka, nenda kazifanye kama una tatizo, inshallah Mwenyezi Mungu atafanya nini? Atakusaidia. Kuna watu wanakuwa na matatizo ya ini. Kuna mti unaitwa msharifu, umeujua? Mti unaitwa msharifu, hamujui? Unachukua jani lake ukiliweka mahala hivi linatoa mizizi ile jani, alafu ndio linakuja kuchipua miti. Hamujui? Ha? Hey, kama huwa tu hivi majani yake mapana pana kidogo hivi. Ule mti ni mzuri sana kwa tatizo la ini. Msharifu, ukiwa na tatizo la ini, chukua ule mti, chukua kipario cha kuparia tangawizi, sawa? Unachukua labda majani mawili matatu, unapara. Unapara hivi hivi unakunywa. Fanya hivyo kwa muda kama mwezi, biidhnillahi taala utaweza kupata shifa inshallah. Sijasema uchanganye na tangawizi. Nimesema kipario kile upare kwa kutumia kipario cha tangawizi. Maana unachukua yale majani, sawa? Naam. Tumemaliza. Usitumie blender. Mwe kuna watu wapenda kurahisisha maisha. Sasa unaweza ukaingia kwenye baadhi ya nyumba za watu humu ukakuta wali mweusi. Unajua nini? Wali kwa nini unakuwa mweusi? Kwa nini wali unakuwa mweusi? Na kuulizeni wa mama. Hamjui? Nikwambieni. Acheni kukuniwa nazi masokoni. Yule sokoni cha kukunia na mashine. Ule unga wa kifusi ndio unakwenda kusababisha wali kwa mweusi. Na kwa wali wa rangi ya kahawa. Vipi wali mweupe, mchele mweupe na tui jeupe ukawa kahawa? Kwa sababu narahisisha nini? Maisha, uvivu, kukuna kwa kibao cha mbuzi wavivu. Ushakuwa wavivu kina mama, mwisho mtakwenda masokoni na mahotpot nyinyi. Narudi nyuma, unaotoka na hela na hotpot unarudi na vyakula. Ndio mnakoelekea, sio? Sasa hivi humu mtatoka na pesa na mahotipoti, unarudi baadaye urudi na mchele na mboga upike, unarudi na vyakula vishapikwa huko sokoni. Ndio mnakoelekea nyinyi. Eh? Maradhi ya figo. Maradhi ya figo inshallah. Hizi ni dawa maalum za unga, tutakuja kuwaambia, lakini moja ya figo huwa ina sumu. Kwa habasoda bado ina msaada mkubwa kwenye hilo. Sawa? Na nitakuja kuelekeza Jumamosi dawa nyingine inshallah. Sasa hizi muda umeenda na nyinyi wengine mnatakiwa mrudi majumbani kwenu mkafanye shughuli nyingine.